Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutupa afya njema. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa na maandalizi mazuri kupitia benchi la ufundi. Sisi kama wachezaji tumekuwa na kipindi kizuri kuhakikisha kwamba tunaingia vyema katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Na wajibu wetu sisi wachezaji ni kutimiza kile ambacho tumeelekezwa na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Lazima ucheze na timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tukuelekea katika mchezo wa kesho tunakwenda kucheza na timu bora iliyo na wachezaji bora. Kwa hiyo ili na wewe uonekane kuwa bora, lazima na wewe ujiandae vizuri ili kuhakikisha kwamba unakwenda kuwa bora kama wao walio bora au zaidi ya vile ambavyo wenyewe walivyo bora. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa hilo na kupitia benchi letu la ufundi tumeandaliwa kwa ajili ya hilo kuhakikisha kwamba tunakuwa bora katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, lakini si tu bora, lakini kupata matokeo. Kwa upande wangu mimi kapteni na namna ambavyo nina uzoefu, tumeendelea kushirikishana kuelekea katika mechi ya kesho. Ni mechi kubwa, inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo kama mchezaji lazima ujiandae, usiishie tu yale maandalizi ya benchi la ufundi, wewe mwenyewe binafsi lazima ujiandae. Kwa mimi kama kapteni nimehakikisha natimiza hilo ili kuondoa pressure kuelekea katika mechi ya kesho, tuweze kuyatimiza yale ambayo walimu wetu wametuelekeza kuelekea katika mchezo wa kesho. Tumeandaliwa kwa ajili ya hilo kuelekea katika mchezo wa kesho. Unaweza kwenye mpira unaweza kuwa unapata kila kitu, lakini unapoingia katika pichi unaweza usipate kile ambacho unatakiwa kupata. Haijalishi kwamba unapata kila kitu. Kwa hiyo sisi tumeandaliwa kwa ajili ya hilo na sisi tupo kwa ajili ya hilo kuhakikisha kwamba tunaingia vyema ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwanza siku zote kwa niaba ya wachezaji wenzangu naendelea kuwashukuru sana kwa sapoti yao. Wao wamekuwa ni watu muhimu sana, wachezaji wa 12 kila tunapokuwepo wao wamekuwa wakitupa sapoti yao kubwa. Kwa hilo niwashukuru kwa niaba ya wachezaji wenzangu, lakini pia niwaombe kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba waje kama ambavyo siku zote wanakuwa wakija wakitusapoti, haijalishi tupo kwenye hali ya hewa gani, kwa sababu mkoa wetu, wilaya yetu ya Ruangwa sasa hivi tumebarikiwa kwa neema ya mvua, lakini wao siku zote wamekuwa wakija wakitusapoti, na haijalishi tunapata matokeo mazuri au mabaya, lakini wao wamekuwa wakitusapoti. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa niaba ya wachezaji wenzangu kupitia mchezo wa kesho waje kwa wingi, wajitokeze ili sisi tupate kuwapa kile ambacho wanastahili kupata.